Bwana msanii wa muziki wa hip hop Roma Mkatoliki amewakemea vikali baadhi ya wasanii wa rap ambao wanaupondea vibaya muziki huo. Kumekuwa na baadhi ya wasanii ambao wanatoa projekti zao na kusema kwamba wao ndo wamekuja kuifufua game ya hip hop, yani muziki wa hip hop umekufa. Kwa hiyo Roma Mkatoliki amewakemea vikali na kuambia kwamba waache mara moja kusema kwamba wao wamekuja kuufufua muziki wa hip hop, labda muziki wa hip hop ndio umekuja kuwarudisha wao mjini. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story, Roma Mkatoliki ameandika kwa kusema kwamba I hate wasanii wa rap, ambapo kwenye mabano ni wasanii wa hip hop, wanapotoa projekti zao na kusema tumekuja kuirudisha hip hop kwa sababu ni kama ilipotea. Hii sio sawa hata kidogo. Sema wewe labda ndio ulipotea, au wewe ndio ulikuwa kimya, au wewe ndio ulikuwa unatoa ngoma haziendi mtandaoni au mainstream. Mkiwa mnatoa new project, please tafuteni comeback nyingine, lakini sio ya kusema rap music haikuwepo. Sema wewe ndio haukuwepo. Watu wamekuwa wanatoa miwa kila wakati na ina compete na wasanii wa kuimba in numbers pamoja na trending, hata kulia mitaani na shows. So kusema hivyo ni sawa na kuwachukulia poa waliokuwa wanatoa miwa hiyo. That is selfishness, na selfishness sio hip hop. Tena mara nyingine miwa iliyokuwa inatoka ndio ilikuwa inafanya vizuri kiwandani kuliko hiyo unayosema ndio imerudisha hip hop. So huu ndo ujumbe ambao Roma Mkatoliki ameuchapisha pale kwenye Insta story yake, ambao umeelezea ama umewakemea wasanii ambao wanatoa ngoma na wanakuja kusema wao ndio wamekuja kuirudisha hip hop kwenye ramani. So yeye binafsi anaona kwamba hapana, muziki wa hip hop bado upo na unaendelea kuishi, labda wao ndio walikuwa wamepotea kwenye ramani. Hii ni kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, Roma Mkatoliki mwenyewe. Bwana, hii ni Fim Online, mimi ni Tomo Rush Kijukuu.